Mbele zako hayupo. Baba, wewe ni mtu wa kusudi, umebeba kusudi maalumu. Watashindana lakini hawatakushinda. Watakuja kwa njia moja lakini watakimbia kwa njia saba. Kwa nini? Kwa sababu vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Anayekugusa wewe anagusa moja jicho la Mungu, na macho ya Bwana ni kama miali ya moto. Nasema hivi, Baba akasimama kwa ajili yako wewe mtoto. Nasema tena, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akasimama kwa ajili ya ndoa yako, akasimama kwa ajili ya afya yako, akasimama kwa ajili ya biashara yako, akasimama kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Haijalishi wanasema kwamba tuone ataenda wapi, tuone atafika wapi, yuko Mungu mwenye ngoma. Ameni, mama yetu. Chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sisi tumetoa kushinda tangu tumboni. Haleluya! Kwa nini Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Yeremia alitakaswa kwa ajili ya kuwa rungu, kwa ajili ya kupanga. Mimi nimetakaswa kwa ajili ya kuwa upanga, kwa ajili ya kufyeka. Wewe je, umetakaswa uwe nani? Umetakaswa uwe nani? Hiki sio kipindi cha kukaa kujiuliza ili utafuta kuhurumiwa. Hiki ni kukaa kusimama kwenye nafasi yako na kuinua macho yako na kumwelekea yeye aliyekuleta duniani. Mwambie Mungu, wewe ni baba yangu, mapenzi yako yatimizwe juu yangu hapa duniani kama huko mbinguni. Bila kusudi ambalo nilileta, ambao umenileta kwa hiyo kusudi, naomba sasa likafunuliwe, likadhihirishwe, likawekwa, likatende kazi. Uliletwa kuwa tajiri, uwe tajiri. Uliletwa uwe tajiri, lazima uwe tajiri. Nasema uliletwa uwe mhubiri, lazima uwe mhubiri. Uliletwa uwe waziri, lazima uwe waziri. Uliletwa uwe mponyaji, lazima uponye. Maana Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unajua kuna watu wako na mikono maalum, wakiwekea mtu mkono ugonjwa unatoka. Ndio maana shetani anazuia maisha yako. Kuna watu wenyewe ni watoaji, hadi waliletwa kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu. Watu hao maalum ambao waliletwa kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu. Nasema hivi, kusudi la Mungu wa Eliya haliwezi kuzuilika duniani kote. Kama jinsi nilivyoambiwa, waambie watu, waambie watoto wangu wa dunia nzima kwamba ni hivi, wageuke, waache uovu, warudi kwa Baba. Wewe Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, ndiyo imani yetu. Sisi tunaamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Yohana sura 16, Yohana Mtakatifu sura 16, Yohana Mtakatifu sura 16 mstari kuanzia 23. Yohana Mtakatifu sura 16 kuanzia mstari wa 23 mpaka 33. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Neno lolote. Unahitaji kuomba nini Mungu ili akupe? Hata sasa hamjaomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Omba furaha kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya! Mtoto wa Mungu popote ulipo, moyo wa Mungu waitikia amina kubwa.
Amen. Amen.
Hayo ninasema nanyi kwa methali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa methali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi. Baba anawapenda kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi, na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapo ulimwenguni. Tena na uwache ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa anasema waziwazi, wala aneni mithali yoyote.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala una haja ya mtu akuulize. Tena huna haja ya mtu yoyote akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika. Biblia ni methali. Biblia ni fumbo. Ni mchungaji unaweza kuwa na washirika wengi hapo akatawanyika, ukajiuliza imekuwaje?
Cheers. Ndio.
Mimi nilijiuliza,
Cheers.
hadi duniani hapa
Ndio.
kuna mtu mmoja alitutengeneza tu wengi
Amen.
wengi sana, yaani ambaye amefanikiwa kuwa mchungaji ni mchungaji kweli kweli.
Ndio. Amen.
Leo asubuhi nikapigiwa simu na rafiki yangu akaniambia fulani anakunywa pombe. Nikashtuka. Kwa nini? Kwa sababu ile siku ya kwanza nakwenda kuokoka ndio tulienda naye. Akaniambia hivi, ani amekuwa mlevi mno. Ila tumuombee. Yale maombi ambayo tulikuwa tukiomba yanaweza akamrudisha kwa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niliumia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakwenda vizuri, alikuwa kwenye misingi mizuri, lakini nini kimempelekea mpaka anishtue?
Cheers.
Nasikia changamoto, poteza tumaini.
Ndio. Cheers.
Aliyekuwa mchungaji na aliyekuwa mchungaji, aliyekuwa mwalimu alikuwa mwalimu kweli, wana makanisa makubwa Arusha na makanisa makubwa,
Ndio. Amen. Cheers. Ndio.
Kahama na makanisa makubwa, Sengerema na makanisa makubwa, Mwanza na makanisa makubwa.
Cheers. Amen. Ndio.
Hata mimi mwenyewe Dodoma na kanisa kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini yule ambaye hajafanikiwa ameshuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najiuliza maswali.
Ndio.
Kwa nini Mungu aliruhusu watu watawanyike? Kuna kipindi Mungu anakufundisha kitu ili hicho kitu ukawape wengine.
Cheers. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi Mungu akaamua kumtumia Sauli kwamba hivi Stefano ndio atakuwa mfano wa wengine. Stefano alikuwa akipigwa mawe. Yaani wewe Stefano unahubiri injili sana, injili nzuri tena kupendeza, lakini tunakupa mawe. Stefano akapigwa mawe, pigwa mawe, pigwa mawe. Baadaye akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, natazama namuona Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wote wakaruka kwa nia moja, wakamkokota mpaka nje. Halafu kipindi hicho Herode akainuka ili kulitenda, ili kuwatenda baadhi ya watu wa kanisa, watu wakatawanyika. Filipo wakati watawanyika, akakutana na Mkushi. Haleluya! Yaani huko kwa kukimbia huko unakutana na mtu, kumbe Yesu Kristo alikuja kutafuta wakokoa kilichopotea. Kuna kipindi mtu akajua biashara ni ngumu, kwani aende sehemu fulani kafanya biashara, kumbe kuna mtu yuko kule Mungu anamtaka kwa kupitia yeye.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi alinisumbua sana mwanzoni. Mbona anatengeneza watu wanakuwa vizuri wanaondoka, inakuwaje? Nikamwambia basi sababu itakasa. Acha watu watakasike, wenye kwenda wataenda, wenye kubaki watabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nilitoa mfano nikamwambia Maria, hivi Yesu Kristo alikwenda kutakaswa kwa Yohana, alikwenda kubatizwa, alibaki kwa Yohana. Alibakia kama wanafunzi wa Yohana.
Hapana.
Baada ya kubatizwa huyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi hii kitu kimoja anachokijua, hii ni madhabahu ya utakaso. Utakuwa bado na Mungu utakaso.
Amen.
Hata kama bado hujafika, bado kuna mtazamo unanisikia kokote uliko duniani, lazima nije nikutakase, kuweka watu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alikupa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hadi kokote ulimwenguni ulipo, lazima upite kwa mtu wa Mungu Eliya. Sasa hivi unaweza kuwa hicho kitabu Kimeshiba miogo, kwa hiyo unajiona tuko vizuri. Kwenye kipindi Mungu anasababisha kamzomba fulani kanakuja kwenye maisha yako, alafu unasema jamani, tafuteni mtu wa Mungu aniombee.
Amen.
Laiti ungekuwa na yule kale kanakuja kakamwambia, laiti bwana wangu angekuwa na yule nabii, ukoma wake ungeondoka.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nikatumwa kafanya kazi hadi kanachukuliwa mateka, lakini kanamwambia bibi kwamba laiti bwana wangu angekuwa na yule nabii, ukoma wake ungemtoka.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Alafu anatoka hapo anakwenda kwa yule nabii. Yule nabii hata hatoki kuonana naye, anaambia kajichote Yordani mara saba pale. Anaambia mto gani wa uchafu? Kwetu sisi kuna mito mizuri ina maji mazuri. Anaambia kama hutaki nenda. Unataka nani atoke ashike ukoma wako? Nani nani nani? Kama hutaki wewe nenda. Baadaye washauri wake wakamwambia, bwana, kuna angekwambia ufanye jambo kubwa kuliko hili usingelifanya. Wewe twende ukajichome mara saba. Kenda mara ya kwanza, kenda mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, yule vile vile. Mara ya saba kuja kuinuka. Kawa safi. Kumbe kuna kipindi unatakiwa uenende hata mara saba tena. Usichoke kufanya biashara, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo biashara tu kwa sababu ya tumbo, lakini hujaitwa kuwa mtumwa. Sawa?
Amen.
Nilikupa historia fulani kipindi nafanya biashara. Wakati nafanya biashara ilifika kipindi nachukua mzigo wangu pale, nimekasirika, hadi naingia kwenye maombi nguvu imeshuka, ulimwengu wa roho nakutana na majoka, nafika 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 na utoa ngome, alafu nikitoka hapo naenda kwenye biashara. Siku nikachukua mzigo nikaupumzisha huko, tupo huko mzigo, alafu nikafika sehemu nikakaa chini chini kabisa, nikamwambia hivi ulinileta kwa mfanya biashara au nileta kwa mtumishi wako? Halo, halo,
Amen. Amen.
unaweza ukasema kama mtu alikuwa kichaa au alikuwa chizi. Mzigo wa mawake eti hapo, mzigo wa hela eti umepita huko, alafu baadaye nadhani huko ukote hata huko nikichukua hata kama gombania nakusanya marundo yangu ya hela naondoka. Ilikuwa nafika kipindi unaombea watu, lakini ukitoka hapo unarudi kwenye binadamu, tumbo linakudai.
Unarudi kwenye binadamu, tumbo linakudai.
Ya Mungu, maisha mimi siyawezi. Nimeshazoea Mungu. Hicho kipimo kifike. Kipimo kilichofika. Leta kichwa uone hapa bwana. Hadi wakati Mungu ameniambia kwamba jitafute ili watu wakutafute, watu wananitafuta. Haleluya. Mwache mtoto ameleta kichwa, sema leta kichwa. Wewe dada wewe. Wewe dada wewe. Leta mtoto, sema leta kichwa, wewe leta kichwa. Leta hapo ng'ombe. Njoo ng'ombe toto. Ufalme wa mbinguni unafurahishwa na watoto. Amina. Hii ni ishara moja Mungu analetea watu mfano wa watoto sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza duniani, mbinguni na chini ya nchi, watu wa mioyo ya kitoto, watu ambao ufalme wa mbinguni ni wa kwao, kwa ishara hii, kwa jina la Yesu, wote njooni tuwe kwenye madhabahu ya utakaso kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Kumbuka somo letu ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Yesu Kristo akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hawa.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hayo nimwaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Halo, yeye ameushinda ulimwengu.
Amina.
Kwa hiyo wewe umeushinda nini?
Ulimwengu.
Kwa sababu Yesu Kristo ameushinda ulimwengu na wewe amekupa kushinda.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Zaburi 105 mstari kuanzia wa 14 mpaka 22. Zaburi 105 mstari kuanzia wa 14 mpaka 22. Akuacha mtu aone, hata wafalme waliwakemea kwa ajili yao. Mungu hawezi kuwaacha au majini au mapepo au wachawi Au shetani ya kuonee. Haleluya.
Amen.
Akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru manabii zangu. Aliita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokuwa wakitegemea. Alikuwa ajili ya wewe mtoto wa Mungu, yeyote aliyekugusa maisha yake akaharibike kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuonyesha vidole na kukwambia tuone kama Mungu anakusaidia.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Adui yako akawa adui wa Bwana. Na imeandikwa sheria na Bwana atapondwa kabisa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokuwa wakitegemea. Ni hivi, yaani chakula cha watesi wako kikaharibike chote, chakula cha maadui zako kikaharibike chote.
Amen. Amen.
Mtu wa Mungu, unaona mbona vibaya na neno lako akalidondoki. Nasema hivi, vita ni vya Bwana na ni kwamba kumwakilisha Bwana katika dunia hii, Bwana wa mbingu na nchi.
Ndio. Ndio. Yes.
Adui yako aliyekutesa miaka mingi, naye akateseke sasa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Kama alikuendesha siki na uchungu, naye akanywe siki na uchungu.
Amen.
Kuna kipindi Yesu Kristo alipita akakuta watu wanacheka, akamwambia nyinyi sasa mnaocheka, baadaye mtalia.
Ndio.
Akaenda kupeleka mtu mbele yao, Yusufu aliyeuzwa utumwani. Yusufu alikuwa anaonekana kama ameuzwa, kumbe ni Mungu kampeleka.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani Yusufu anaonekana ameuzwa, kumbe ni Mungu kampeleka.
Ndio.
Aliumizwa miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake, hadi ya Mungu, hadi ya Bwana ikamjaribu. Mfalme alituma mtu amfungulie mkuu na kumwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote, awafunge masheki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukakaa sehemu ukaonekana huna chochote, lakini maarifa uliyopata madhabahuni hapa, ukienda kuongea lazima watu wakutegee sikio kwamba haya maarifa umepata wapi wewe?
Ndio. Yes.
Hii hekima umetoa wapi wewe?
Ndio. Yes.
Bila shaka wewe ni mtoto wa Mungu, bila shaka wewe ni mbegu ya Baba.
Amen. Ndio.
Nasema hivi, Petro alijaribu kujificha, lakini kuongea kwake akajulikana, kutembea kwake kukajulikana, kuvaa kwake kukajulikana. Nasema hivi, lazima Mungu akutofautishe.
Amen.
Halo, unahitaji fedha, Mungu akupe fedha.
Amina. Amen.
Unahitaji afya, Mungu akupe afya.
Amen.
Unahitaji mtaji, Mungu akupe mtaji.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu Eliya akasimama upande wako, haijalishi maadui zako wanasema tutamkomesha, kwani yeye ana nini?
Yes.
Mtu mwenyewe mlalaoi, mtu mwenyewe mlalapuu, hawezi chochote. Nasema hivi, uliye naye amini baba yako anakupenda, anakujua, anakuheshimu na anakujali. Wakati ukiwania, nasema ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hakuna wa kuzuia.
Amen.
Wametoka Misri, mbele pale wanakutana na bahari ya Shamu inawazuia. Mungu anamwambia Musa, una nini? Na fimbo, nyoosha bahari kachia njia. Musa anamkabidhi Joshua kazi. Joshua kule mbele anakutana na Yordani. Yordani inatindika yenyewe kwa nyayo za makuhani. Nasema Yordani yako ikatindike kwa jina la Yesu. Yordani yako ikatindike. Wewe ni mtoto wa Mungu. Ni siku ya leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasimama kwenye maisha yako, asikuache wala asikupungukie. Maana yeye ni baba yako, asikutie majaribuni, bali akuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wa kwake na nguvu na utukufu tangu sasa na hata milele.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amina.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza unayeandika, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema, bali ninyi ni uzao mteule, ali Mungu alimteua. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza Zake yale waita mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Wewe ni uzao mteule, wala usiogope chochote.
Amen.
Yohana sura 14, Yohana Mtakatifu sura 14 tazama mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura 14 tazama mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Haleluya!
Amen.
Uko tayari kuingia katika mji mtakatifu?
Amen.
Nitaendelea kukwambia siku zote, mbinguni kuzuri, mbinguni mbinguni kuzuri, hakuna shida, hakuna magonjwa, hakuna matatizo, hakuna uchawi.
Ndio. Ni kuzuri. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Mbinguni kuzuri.
Amen.
Nasema tena, mbinguni kuzuri.
Amen.
Kosa yote usikose mbingu, kosa yote usikose mbingu.
Amen. Amina.
Kwani utaishi kwenye dhambi mpaka lini? Utaishi kwenye uovu mpaka lini? Wewe ambao umezoea kufanya uzinzi, kwani mwisho wa uzinzi ni nini? Wewe umeshazoea kuzini, kwani mwisho wa kuzini ni nini? Wewe ambaye umeshazoea kulewa, kwani mwisho wa walevi ni nini? Umeshazoea kuiba, kwani mwisho wa wizi ni nini? Badilika, badilika.
Amen.
Wewe umezoea kuloga, kwani mwisho wa uchawi ni nini? Badilika, rudi kwa Baba.
Amen. Amen.
Wewe ni mbegu ya Baba, rudi kwa Baba, rudi kwa Baba, rudi kwa Baba, rudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, rudi kwa Mungu Eliya.
Amina. Amen. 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 Amen.
Hata lini? Hata lini? Hata lini? Hata lini? Mbinguni kuzuri,
Amen.
kuna amani tele.
Ndio.
Maisha duniani ni miaka 70 au 80, hata tufanye miaka 120, lakini maisha ya mbinguni ni maisha ya milele.
Ndio. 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 Yes.
Mtakapokwenda kuishi mbinguni, maana wengine watang'aa na wengine watafuba, watachakaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukienda siku ya kupewa taji, unastahili kupewa taji.
Ndio.
Wangapi umewajua hapo leo wametoweka? Wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mwalimu, wewe ni mwinjilisti. Kumbuka wito wako, acha uovu, rudi kwa Baba.
Amen. Amina.
Wewe ambaye ni mbegu ya Mungu, rudi kwa Baba.
Amina.
Nasema na mtu mmoja tu. Yesu Kristo aliacha wale 99 akaenda kutafuta yule kondoo mmoja.
Ndio.
Wewe ambaye ni mmoja unanisikia, huko tayari kugeuka.
Amen.
Geuka leo,
Amen.
geuka leo, rudi kwa Baba, rudi kwa Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Ni virahisi kuimba kwamba mbinguni kuna makao mazuri.
Ndio.
Je, utaingia kwenye hiyo mbingu? Maana Yesu Kristo anasema sio kila niitaye Bwana Bwana ndio atakayeurithi ufalme wa Mungu.
Yes.
Misiba imekuwepo na mwakani itakuwa ni mingi kuliko hii ya mwaka huu.
Ndio.
Namaanisha mwaka 2024.
Ndio.
Kama tusipoomba na kukataa kwenye misiba.
Yes. Ndio.
Unaweza ukaenda ukakuta watu wanaimba Mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri sana. Mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri sana. Mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri. Duniani hapa, shida tupu,
Yes. Ndio. Yes.
mateso, huzuni. Nakumbuka 2013 misheni ya kwanza nilipoimaliza hapa duniani, wakati wangu wa kuishi duniani ulikuwa umeisha. Nikamwambia Mungu nipe uzao. Kuna kipindi unaweza kumwambia Mungu ni bora ningeenda, kwa sababu wale unaowatendea mema ndio wanaokutendea mabaya.
Yes.
Lakini siwezi nikamkufuru Mungu kwa kuwa mimi mwenyewe nilimuomba, wala siwezi nikamwambia Mungu anichukue, kwa sababu ninajua mimi ni tumaini la watu wengi.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa mimi nikisimama, kuna matilioni ya watu wengi wanahitaji kufika mbinguni.
Amen.
Unadhani kama Yesu Kristo angeukimbia msalaba, sisi leo tungekuwaje? Kwa sababu sio zaidi ya mara moja, zaidi ya mara tatu alikwenda kulia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ndio.
Kwa sababu yeye alikuwa anaona anachoenda kukutana nacho, kuvuliwa nguo mbele ya mama yake, kupigwa mijeledi, kutoa taji ya miiba, kutemewa mate.
Yes.
Ndio maana anasema wengine watasema, ewe uliokoa wengine, jiokoe nawe nafsi yako. Kwa alikuwa akiona vile anaenda, baadaye alikuja malaika kumtia nguvu. Mimi nafuata habari ya malaika. Malaika walikuja hapa kwa ajili ya kumtia nguvu.
Amen.
Kazi ni kubwa, sio ndogo.
Yes.
Mpaka sasa ambazo roho kwa kupitia madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya, roho za watu 290
Ndio.
mashujaa
Yes.
wakubwa unaowafahamu,
Ndio.
roho zao zimefika kwa Baba.
Amen.
Leo nakwambia wazi, roho ya Magufuli iko mbinguni kwa Baba.
Ndio.
Na kama ulikuwa hujui hiyo siri, leo hii siri naifunua.
Amen.
Roho ya Magufuli iko mbinguni kwa Baba.
Amen.
Nilifunga siku 100, siku 100
Yes.
nikitafuta roho ya Magufuli iko sehemu gani, imefichwa wapi?
Ndio. Yes.
Wale waliomjua, wale waliomwondoa duniani walijua labda ameweza. Wewe, ile ni mbegu ya Baba.
Amen.
Mbegu ya Baba haipotei, hata kama bahari itawatoa wafu wake. Walimfanya kiti,